Ninazungumza kichwa cha siku ya leo, the most famous persons on planet Earth, watu wenye sifa kubwa katika dunia hii, watu wenye sifa kubwa mno katika dunia hii. Na fungu letu ni Yohana 14 fungu la kwanza mpaka la tatu. Msomaji wangu ako tayari. Yohana 14 fungu la kwanza mpaka la tatu, naye atakaposoma tutaangalia, maana wako watu wenye sifa. Kuna watu wako wenye sifa duniani. Unaweza kuwa uko na sifa Tanzania, na unaweza kuwa uko na sifa kwa mkoa, na hata unaweza kuwa hauna sifa mpaka kwa mkoa, labda uko na sifa kwa tarafa, na labda uko na sifa labda pale kijijini kwenu, ambao kama hauna sifa mpaka kwa kijiji, una sifa labda kanisani, na kama hauna sifa kote, una sifa kwako nyumbani. Na kama nyumbani hauna sifa, basi hata mimi mwenyewe nashindwa kukuelewa wewe ni mtu sambuli gani, maana hata nyumbani iwe hauna sifa. Basi soma Yesu anasema namna gani, 14 fungu la kwanza mpaka la tatu.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Bwana Mungu aliposema maneno haya, huyo ni Yesu mwenyewe, na akasema tusifadhaike mioyoni mwetu. Tunamwamini Mungu, basi tumwamini na yeye. Hayo tutaangalia. Duniani mtu wa kwanza kuwa na sifa aliitwa Adam, na Adamu ataishi na sifa mpaka planet Earth, dunia hii itakapoisha, ioshwe tena na tuje tukae dunia hii. Adam sifa yake itaishi. Mtu wa kwanza kuumbwa, mtu wa kwanza kazi ya mikono ya Mungu, mtu aliyeumbwa akawekwa pumzi ya uhai na Mungu mwenyewe. Hawezi fikia sifa yake kamwe. Awe alikula tunda, hata awe alikula nini, sifa iko na rekodi imesimama. Wa pili mwenye sifa sana anaitwa Nimrod. Nimrod ambaye ukisoma Mwanzo 10 na unashangaa na yeye, ambaye alifanya mambo makubwa. Alijenga muji wa Babeli, ambayo tunapoambiwa Babeli imeanguka, tunapoambiwa juu ya Babeli, Nimrod alijenga muji wa Babeli, na akatoka hapo akaenda Ninawi, akajenga muji wa Ninawi. Na ajabu, alijulikana ana sifa ya alikuwa mwindaji. Nimrod ni wa ajabu kwa sababu mke wake ambaye kweli alioa alikuwa anaitwa Semiramis. Semiramis baadaye Nimrod alipokufa, Semiramis yeye mwenyewe baadaye akawa mjamzito, na alidanganya watu. Baada ya mume wake kufa, aliwadanganya mume wake hakufa, ameenda kwa jua. Watu wa Babeli namba kubwa hawakusoma science, hawakujua hawezi enda kwa jua utaungua, hawakujua hiyo. Alijua, hata yeye alijua, si werevu. Na mara nyingi ambayo ilikuwa mtindo wakati ule, watawala hawakupenda raia wao waelewe mambo mengi. Kwa hivyo watu waliamini Nimrod amekufa, ameenda kwa jua, na Babeli yote wakaamini ameenda kwa jua, Mungu wa jua. Na kutokana na uongo wa Semiramis, haya ni yale baadhi ya mambo ambayo tunafundisha katika Bible School, wakaamini Nimrod mfalme ameenda kwa jua. Basi wakaamua Wababeli wote Watatoa sadaka ya shukurani kwa jua ambalo limekubali kupokea mfalme wao. Sadaka ya shukurani wakaitoa siku ya kwanza ya juma, na wakatenga siku hiyo ya kwanza watakuwa wanatoa sadaka ya shukurani kwa Mungu wa jua. Hapo ndipo chanzo cha siku ya Sunday, siku ya Jumapili, Sunday, siku ya jua. Wakaitenga ikawa siku ya jua, wanatoa sadaka ya shukurani. Nimrod akawa na sifa, maana alijenga Babeli. Babeli imemuinua, inatoa sadaka, na kwa sababu ya Sunday ambayo imeletwa na mke wake Semiramis kwa kuwadanganya. Na ajabu ni kwamba alipowadanganya, uongo ukawa uko mpaka siku ya leo. Miaka yote tutaishi duniani hapa, Jumapili itasimama na watu wanajua Jumapili, na watu wanapumzika Jumapili. Wako katika uongo wa Semiramis, wako katika uongo wa kutolea Mungu sadaka, Mungu wa jua. Haikuwa siku ya ibada na haijakuwa siku ya ibada, ilikuwa siku ya kutoa sadaka. Ndio unaona madhehebu yote wanaopumzika Jumapili, bora wamefika kanisani, wako na service ya kwanza na ya pili hata na ya tatu na ikiwezekana ya nne. Bora kila service watoe sadaka, sadaka bila kujali ni sadaka gani, maana ndiyo sadaka ilitolewa wakati ule. Mwingine ambaye ana sifa ambayo sitawaelezea sana, ambayo kwa hakika naye alikuweko na ana sifa, ni mzee Noa. Mtu wa ajabu, alijenga safina ambayo ilikuwa mita 90 kwenda hivi, mita 45, sio futi, mita 45 na orofa ndani, na ilijaa wanyama. Ni yeye tu na mke wake, watoto wake Shem, Ham na Jafeth, Shem, Ham na Jafeth na wake zao, watu wanane. Ndiye mtu wa kwanza kujenga nyumba iliyokaa wanyama, na nyumba ikawa tena ni merikebu. Mvua iliponyesha ilibebwa juu ya maji. Kabla yeye hakukuwa na meli duniani. Watu wamejenga meli na ikiigwa aina ya safina. Vile safina ilivyokuwa ndivyo meli zetu zinakaa, inalenga hivi na imejengwa kwa upana na ina vyumba huko ndani, aina ya safina. Nuhu ana sifa ya milele. Ayub ni mwingine mwenye sifa ambaye watoto wake walikufa kwa siku moja, wanyama wake wote wakafa kwa siku moja, na ni Ibilisi alikuwa amemstaki kwa Mungu. Alisimama imara, anasema najua Mwokozi wangu yuko hai. Ayub ana sifa duniani mpaka mbinguni. Anafuatwa na Ibrahim. Ibrahim ambaye niliwaeleza habari zake jana, ambao sitarudi, sitaeleza zaidi, sitaeleza chochote. Ana sifa mpaka Mungu akaitwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Namba ya sita ni Musa ambaye alikuwa hakujua kuongea, alikuwa na kigugumizi, lakini alisimama katika utawala kule Misri kuhakikisha wana wa Israeli wamekombolewa kwenda Kanaani. Na uzuri hakufika Kanaani, alifika njiani, kapelekwa mlima Moabu, akaonyeshwa Kanaani na akaambiwa hataenda. Kosa alilofanya ni watu walisababisha afanye, maana aliambiwa aguze jiwe mwamba ambao ni uso wa Yesu, aguze itoke maji watu wanywe. Walipomlemea wakamtolea ukali. Musa kwa hasira yake aligonga lile jiwe mwamba, mtu wa kwanza kumchapa Mungu na rungu kwa uso, kamchapa, na Mungu kwa upole akatoa maji, wakanywa watu ambao hawaelewi. Wanadamu wanaweza kufanya safari yako ya mbinguni ikwame. Walisababisha asiende Kanaani, alienda mlimani kule Mungu alimweleza, akafa. Na alipokufa Malaika wakakondakti mazishi, na kisha baadaye akaja akafufuliwa, ako mbinguni. Mungu wetu ni wa ajabu, ana formula, hata asipoenda Kanani na aende mbinguni. Wa saba ni Alexander the Great, mkora wa ajabu aliongoza majeshi yakaenda kupigana, ndiye alipigana na Medo Persia katika ufalme, kijana wa miaka 24, na wakagonga hiyo, akaangusha utawala, yeye akachukua utawala. Miaka 8 peke yake akafariki kwa sababu ya ulevi. Alitawala lakini akashindwa kutawala moyo wake. Miriamu dada ya Musa, wakati wametoka Misri, halafu wakivuka kwenda Kanaani, wakapita kwa bahari. Walipopita kwa bahari, wakiwa pale uvuoni ndio watoke, wakaona jeshi kule nyuma, wa Misri wamekuja na farasi za ajabu akiwaongoza, na wakati wanaona ndio wanaelekea kutoka, wote wakaanza kuogopa, wamefuatwa na farasi nazo zimekuja mbio. Mungu akaweka moto katikati yao wale wana wa Israeli na wa Misri, farasi zikasimamishwa kwa moto mpaka wale watembee wanaenda mguu watoke. Mpendwa, nataka nikwambie tuna Mungu wa ajabu. Tuna Mungu wa ajabu. Tuna Mungu wa ajabu, kwamba adui zako wanaweza kuja kwa ukipita njia 100 waje wote mbio, lakini Mungu anawasimamisha mpaka umalize yale Mungu amekupangia. Walipovuka pande ule mwingine, wakaangalia, wakaona farasi zinakuja, wakaona majeshi vile wamekuja mbio, maji yakarudi pamoja, farasi na magari yao wakazamishwa. Wana wa Israeli waliona bahari, wakaona magari ya jeshi la Misri, wakaona maiti zenyewe zimeanza kuletwa ufuoni. Miriam akaanzisha wimbo, wimbo ambao hakuwa amewafundisha, na alipoanza kuimba wote wakaimba kwa ushindi, na walikuwa wanatembea kwa mguu, wakaenda kwa spidi wakiimba ushindi wa milele. Miriam anatajwa mahali mahali kote, mambo ya mbingu inatajwa. Tuna mwingine anaitwa Hitler, kafiri wa ajabu, aliongoza jeshi kuua. Sifa zako zinategemea ziko mlango gani. Kutoka kwa Hitler sasa wafalme wa kisasa, tuko na Bill Clinton ambaye amekuwa president wa Marekani. Tuko na Barack Obama wenye sifa kwa Marekani na barani Afrika. Tuko na familia ya Bush, tuko na rais hayati Mwalimu Julius Nyerere mwenye sifa katika nchi ya Tanzania, bara la Afrika na dunia nzima, ambaye waliongoza Waafrika kutoka kwa utumwa wa beparu. Halafu tuko na rais hayati Mzee Jomo Kenyatta ambaye hayuko sasa, walikuwepo na hawako, na ndio marais hao wa zamani. Ukienda Uganda utakuta sifa za Milton Obote, hayati Milton Obote. Lakini kwa wahubiri, yule ambaye ana sifa kuliko wote kando na TD Jakes anaitwa hayati, sio hayati, marehemu Billy Graham. Mwanadamu wa kawaida akifa anaitwa marehemu, mwanadamu ambaye ni president anaitwa hayati. Kiswahili hicho tulikipata Kenya wakati rais wetu wa kwanza alipokufa, hatukujua kwa hakika aliitwa hayati na tukashindwa imetoka wapi, na ndio tukasikia ni jina la heshima. Hatukujua inaitwa aliyekufa ni jina la heshima. Rais Moi alipo take over, ambaye sasa pia ni hayati, alipokuja kwa mkutano mkubwa akasimama mmoja akamwambia hayati Moi, unaposikia vitu kwa miguu ujue ni sisi tuko kwa nyayo. Na nataka nikuhakikishie hayati Watu wengine wakacheka, wala wamejua shida ya hayati vile imetumika vibaya. Wengine hatukuelewa, tulijua vile anavyosema ni heshima. Na hiyo ndiyo shida ya kutumia mambo na majina ambao hauelewi. Ndivyo niseme, all the religious leaders, bishops and archbishops, wale wa zamani na walioko, hakuna mtu yeyote amekuwa na sifa nusu inakaribia. Ni mmoja duniani ambaye alikuja kutoka katika nchi nyingine, alitoka mbingu ya tatu, na ndiye Yesu Kristo. Na ndiye Yesu Kristo. Out of all these men ambao nimekutajia, awe rais, awe tajiri, awe alikuwa jemedari wa vita, awe alikuwa nani, na sifa zao zote, hata wazee wa imani walioko katika Biblia, hakuna hata moja amefika 1 kwa 8, hata 1 kwa 10 ya Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuja kwetu kutoka mbinguni, alitoka mbingu ya tatu. Hapa kuna mbingu ya kwanza, mahali ndege wanaruka ni mbingu ya kwanza. Mahali kuna sayari na nyota ni mbingu ya pili. Halafu kuna mbingu ya tatu, mahali Mungu Baba anakaa. Na huyu jamaa ambaye anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu alitoka mbingu ya tatu akaja duniani kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Hebu muangalie jirani yako, hebu muangalie tuone hata vile amekaa na huo mkao amekaa naye. Unafikiri anaelewa Yesu alikuja kwa ajili ya nani? Hebu muangalie uone, haelewi hata hagutuki. Akisikia Yesu ametoka mbingu ya tatu kwa ajili yake, unaona hata vile amekaa ni kama anaona TV. Muangalie, mwambie, mpendwa, Yesu alikuja kutoka mbingu ya tatu kwa ajili yako. Shika yeye bega ama mkono, tingiza yeye bila kuogopa. Mwambie Yesu alikuja kutoka mbinguni kwa ajili yako. Labda baada ya kumtingiza kidogo amegutuka na kuelewa. Ndio naona wachache wametoa meno. Mwingine hata baada ya kuambiwa ndio ananuna kuliko mbele, kwa sababu bado haelewi. Nataka nikuambie, alikuja hapa duniani kutoka mbinguni. Alikuja na special mission inaitwa the rescue mission. Na ndiye alipokuja akasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, niwatangazie mateka uhuru wa Bwana. Akaja akitangaza na akasema, Roho wa Bwana ako juu yake. Yesu akaja duniani, na alipofika tu wale hawaoni wote akawaponya, wakaanza kuona, vipofu wakapona, visiwi wakaponywa, wenye ukoma akawaponya, na kote kote mpaka akaanza kuwapatia ambao hawana chakula. Akafanya muujiza kwa vipande viwili vya mikate na samaki, yote akafanya muujiza, watu 5,000 wakala. Watu 5,000 wakala, wakashiba, na zikabaki vikapu vingapi? Vikapu vingapi? Hata kama uelewi, fanya tu mdomo hivi onekana unaongea, kuliko uendee kushangaa. Vikabaki vikapu vingapi? 12. Huyu ndiye ambaye vipofu walimtafuta, huyu ndiye ambaye viwete walimtafuta, huyu ndiye na sifa zake zikaenea. Wayahudi wakaogopa, kila mtu akamtafuta mahali alipokuwa, na yeye amekuja kutoka mbinguni. Hakuwa na gari lolote, alitembea mguu, na alipopata wanaume akawaita wamfuate, waliosoma na wasiosoma. Akapata wavuvi akawaambia munifuate. Akapata madaktari kama Dr. Luka akawaambia munifuate. Akawakuta wale ambao ni watoza ushuru kama Mathayo akawaambia munifuate. Aliita wasomi na wale hawajasoma.
Wale werevu na wale walikaa kama wako na giza. Akaita wengine kama Judas, wezi, akawaambia mnifuate. Alifuatwa na wote, na ndio akamfanya Judas aweze kuwa treasurer wao. Mahali wameenda wakipewa hata msaada kidogo, Judas alikuwa anaweka, ndiye aliokota fedha zote. Kazi ya siku hiyo anahesabu, tuko 12 na Yesu ni wa 13. Hizi fedha tungegawana, anagawa na 13. Alijua hesabu, anachukua yake anakula. Hakuna pesa Judas aliachwa ama Yesu alienda nayo, alihakikisha amejilipa kila siku. Walipokaa chini wote wakaulizana, wamuulize Yesu, sisi tumeacha vyote tunakufuata, tutakuja kupata nini? Akawaambia, tafuteni mtu wa kuuliza, maana yeye hajaacha kitu, analipwa na anajilipa mwenyewe. Na baadaye akahakisha alipogundua ile kazi wanafanya ni ya bure, maana huyu anakufa na akifa hatuna chochote, akamuuza. Yesu badala awe mwokozi kwake akamuuza. Yaani alifanya biashara mpaka kuuza mwokozi mwenyewe. Na watu wa aina ya Judas wamejaa katika nyumba ya Baba. Yaani wanaiba serikali, wanaiba watu wengine, mpaka wanaingia wanamuimba Mungu. Judas alimuuza Mungu na wengine wanamuimba Mungu. Unapokula zaka hauna tofauti na hawa ambao unaliyemuuza Mungu, maana wewe tayari umemuibia, mpaka Mungu anateta. Kweli mwanadamu atamuimbia Mungu? But this only man, huyu ndiye mtu ambaye nawaambia ako na sifa. Yeye ndiye peke yake katika wote nimekueleza, kuanzia Bill Clinton uende mpaka wafalume wote, marais mpaka Haile Selassie wa Ethiopia, mpaka wa Kenya, mpaka nani. Sasa niwaulize, ni wangapi hapa mmeshaalikwa ikulu ya Kenya? Inua mkono. Kama ulishaalikwa ikulu ya Kenya na ukaenda, inua mkono. Hata mtoto hakuna. Wala umeshaalikwa ikulu ya Tanzania, ikulu ya Tanzania na ukaenda, inua mkono. Inua kabisa mkono vizuri bila kuogopa. Jamani, watu karibu 5,000 mikono haijafika 10. Wale ambao hamujaenda, wacha nikuhakikishie, usisumbuke kujiandaa kwenda, maana hutaenda. Hata kulingana na sura yako vile umekaa, hakuna tumaini ya kwenda. Ikiwa hapa haujaenda, na hata Kenya, wacha nikuhakikishie hutaenda. Lakini heri wale ambao mumeenda, shukuru Mungu. Lakini hata kama hutaenda, Yesu ndiye amesema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini, malizeni, mnamwamini, niaminini, na nyumbani mwa Baba yangu kuna, kama sivyo ningefanya nini? Basi naenda kufanya nini? Na nikisha andaa nitakuja tena niwafanye nini? Niwape. Huyo ndiye ninayekueleza, ambaye kwa hakika katika wanaume wote wenye sifa, hata kama ni Marekani, nimeenda Marekani zaidi ya miaka 15, lakini White House kwa rais mwenyewe sijaenda. Na hata nikienda Marekani sishughuliki kwenda, maana hakuna mtu ananijua na hakuna mtu atanikaribisha. Na ukipatwa hapo kwa gate utashikwa. Lakini kuliko upatwe ukishikwa unahangaika kwa wenyewe, kaa kwako, tulia. Na hata ikulu ya hapa uende kutembea tembea hapo, unapita ukirudi, unasimama kwa gate, unatafuta kuwekwa. Asante. Wameelewa, ni wenye heshima, wamejua mahali tumefika na mahali wamefika. Kwa ufupi, nataka nikueleze, huyu Yesu ninayekueleza habari zake ametukaribisha mbinguni. Tuseme nini?
Ametukaribisha mbinguni, tuseme nini? Ametukaribisha kwa baba yake, tuseme nini? Mwambie jirani yako, mpendwa, umekaribishwa. Na hajasema, hajakuambia matayarisho, tafuta nauli. Anasema anapoandaa anakuja akuchukue. Na wacha nikueleze, yeye kando na kutukaribisha ameahidi, na ni yeye peke yake katika wanaume wote wenye sifa ameahidi anarudi tena, aje akuchukue, aje akuchukue. Kwa hivyo safari yako imeandaliwa, nauli yako iko tayari, na alisema nitarudi tena. Huyu Yesu ninayekueleza habari zake hakwenda kwa shule, hakusoma mahali popote, hakusoma. Lakini ajabu, watu wote wanamuita mwalimu mkuu. Yeye ni mwalimu mkuu. Yesu mwenyewe hakwenda medical school, hakusomea udaktari, lakini ameponya wagonjwa wote, anaitwa mponyaji mkuu. Huyu Yesu ndiye nakueleza habari zake. Mpendwa, huyu ndiye Yesu ninakueleza habari zake. Haleluya, haleluya. Hakwenda katika medical school, hakuhangaika, hakusoma mahali popote. Na ajabu, yeye hakuwa na kiwanja mahali popote kama kile ambao tumepewa na familia Nyaruba na mke wake kule Chatu. Hakuwa na shamba wala kiwanja, hakujenga nyumba yoyote, lakini anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, tajiri wa matajiri. Wapendwa, kama hawezi kujuana na jamaa kama huyu, anakuita twende kwake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Nataka nikuambie wewe, kuwa rafiki yangu ni hasara, maana sitakupatia chochote. Hakuna haja uharibu saa na Njuguna wakati umeshindwa kuweza kujuana na mwenye mali, mwenye nguvu, mponyaji mkuu, mwalimu wa milele, Bwana wa mabwana, tajiri wa matajiri, na ndio kwa wote ambao walio na njaa anaitwa mkate wa uzima. Anaitwa mkate wa uzima. Fungu letu tukienda kumalizia ni Yohana 7:37-38. Msomaji utasoma. Ye Yesu mwenyewe anaitwa maji ya uzima kwa wenye kiu wote, yeye ni maji ya uzima. Na ajabu, Yesu aliitana na akaita kila mmoja, anatuita, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Anasema tuweze kujitia nira yake, halafu maana ni laini na nyororo, tupate pumziko kwake. Sasa sikia akiitana kwa wenye kiu. Soma
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
mpendwa, Yesu anakuita uje upate maji ya uzima kwake. Mpendwa, anasema I am the bread of life. I am the bread of life. Hiyo ni Yohana 6:35. Alafu anasema yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Yohana 14:6. Yeye ndiye njia, na ndio anaposema yeye ni neno la Mungu kwa wahubiri wote. Mhubiri ambaye hana Yesu ndani yake hakuna kitu atahubiri, maana yeye ndiye neno. Na ukitaka kuhubiri mpaka ujuane na neno, ndiyo neno litoke ndani yako likienda kwa wanadamu. Yesu ndiyo neno kwa wahubiri. Yesu ndiye njia kwa Wakristo. Hakuna mahali unaenda kama hujajuana na Yesu. Yeye ndiye njia ya uzima. Ni Yohana 14:6. Hauwezi kwenda mbinguni. Na nataka nikuambie, Ambia jirani yako hauwezi kwenda mbinguni. Mwambie hauwezi kwenda mbinguni. Usimwambie pole pole, usimuogope hata kama humjui. Mwambie kwa lazima hauwezi kwenda mbinguni kama hujajuana na Yesu na ndiye njia. Wacha aelewe, wacha aelewe Yesu ndiye njia. Na ukishaelewa hivyo, nataka nikuambie mpendwa, dhambi za siri haziko, haziko, maana anakujua. Dhambi za siri haziko, maana hata uifanye kwa siri, Yesu anakuona na yeye ndiye njia. Umeweka roadblock, hauwezi kwenda mbinguni. Na wacha nikuhakikishie, utashangaa utakapofika mbinguni ukute wengi uliojua hawako, hawako, oi, hawako, hawako. Walikaa kanisani na ukora, wakakaa kanisani na dhambi za siri, na hawataenda. Yesu anakuambia mapema, ungama dhambi zako. Alafu anasema yeye ndiye mlango wa kondoo, na sisi zote ni kondoo zake. Na ukitaka kujua sisi ni kondoo zake, hebu muangalie mwenzako vile amekaa. Amekaa kama kondoo kabisa. Muangalie vile alivyo. Hebu muangalie vile alivyo, ona vile amekaa. Ni kondoo ya Yesu, ndio unaona imetulia. Ni kondoo. Kondoo zote hutulia. Mbuzi ndio zinarukaruka, hazingetulia. Ndio unaona hii utulivu wote ni wa kondoo, kondoo, kondoo za Yesu. Kama ukienda mahali mbuzi wako ambao si kondoo, tano wangekuwa kwa njia wanapita, wengine huko, wengine wamesimama, maana mbuzi hawatulii. Nyote mumetulia kama kondoo wa Yesu. Mwambie aliye karibu nawe, asante sana kondoo wa Yesu. Na anasema sisi, yeye ndiye mlango wa kondoo. He is our greatest physician. He is our greatest physician to the sick and the way to heaven, ambao tunaelekea huko. Huyo ndiye Yesu ninayekueleza habari zake. Sasa sauti yake anaitana. Sauti yake alifukuza mapepo 2000 kwa mwanadamu mmoja. Alifanya Petro atembee juu ya maji ambayo haiwezekani. Hakuna lolote ambalo linamshinda, ambalo lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwake. Elewa, mama umefiriwa, wewe ni mjane, Yesu anasimama mlangoni, ni mume wako. Wewe umekosa karo ya shule, fedha na dhahabu ni za Bwana. Yesu yuko hapo, ako tayari kuprovide karo yako. Wewe unataka kununua kiwanja, ujenge nyumba yako, usiogope. Ile utakaojenga ni temporary. Nyumba yako amekujengea iko tayari mbinguni. Sema amina. Nyumba yako iko tayari mbinguni. Haleluya. Na ile unajenga hapa duniani, unajenga ya mawe, na mawe ni ya Yesu. Simiti unaotumia ni ya Yesu. Hata maji unaotumia ni ya Yesu. Na ardhi ile utajenga nyumba hapo ni yake. Huna kitu chako. Kwa hivyo heshimu mwenye mali, na ndio anaitana, anakuita. Sikia sauti. Hebu nyamaza, hata yule anaandika acha kuandika. Sikiza sauti. Usikize kando na magari yanayopita barabarani. Sikiza kule moyoni, na uweze kusikia sauti ya Yesu ikiitana. Inamisha kichwa chako, jiombee. Muulize Yesu kama kwa hakika wewe ni mmoja wa kwenda. Na unapomuuliza hapo mbele, ongeza, mwambie Yesu unataka kuwa rafiki yake. Unataka kuwa rafiki yake. Akupokee jinsi ulivyo na akubadilishe. Huyo ndiye Yesu ninakueleza habari zake. Wakati uko hapo umeinama, Na unaendelea kuomba. Kama uko kwa mkutano huu na wewe ni mgeni na ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu, usimame. Wakati wengine wanaendelea kuomba, kama wewe ni mgeni na ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu, usimame. Kama wewe uko ndani ya kanisa hili siku ya leo na haujabatizwa na ubatizo wa kweli wa maji mengi, mpendwa, nakusihi kwa jina la Yesu usimame, maana tutafanya maombi na wewe ukiwa hapo. Simama mahali ulipo bila kuogopa, usimame. Kama uliteresa ukarudi nyuma, ulikuwa mshiriki wa kanisa hili, lakini uliteresa na labda unafanya kazi na Sabato, usione haya, simama, maana Yesu anakuhitaji siku ya leo. Watu hawa aina tatu nimetaja, simama mahali ulipo. Simama, endelea kusimama. Asante kwa wale mnasimama, endelea kusimama. Jina lako lilikuwa katika kitabu cha kanisa, ni kweli na lingali, lakini uliteresa ukarudi nyuma, usiogope. Simama, nafasi ndiyo hii, maana Yesu ako na haja na wewe. Simama, toa maisha yako kwa Yesu. Kama hujabatizwa na ubatizo wa kweli wa maji mengi na uko hapa ndani sasa, simama ndugu yangu, kama wengine wanaoendelea kusimama, simama bila kuogopa, maana tunataka tukuweke mbele za Bwana kwa njia ya maombi. Simama. Na hata kama wewe ni mgeni, usiharibu saa, simama mahali upo, usiharibu saa. Baba wa mbinguni anakuhitaji. Tunaenda nyumbani pamoja. Simama. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa. Kwa wale mnasimama, endelea kusimama tunapoimba. Na asifiwe. Na hata kama uko huko juu, simama bila kuogopa, maana tutafanya maombi na wewe sasa, tutakuweka mbele za Bwana. Kama umeketi na wewe ni shahidi kabisa, leo Yesu akija hautaenda. Umekuwa ukifanya kazi na Sabato, umekuwa ukinunua na Sabato, na inajulikana mpaka mbinguni kwamba unapomulikwa unatokea mene mene tekeri na peresi. Usimdanganye Roho wa Mungu. Anania alimdanganya Roho wa Mungu, yale aliyapata na mke wake ingali kwa kitabu. Simama pole pole. Chini ya mti msumbufu. Imba, imba bila kuogopa. Ndio sababu waimbaji muko hapa, kazi yenu ni hiyo. Moa na asifiwe na asifiwe. Wale tu unajua Yesu akija leo hauendi mbinguni. Umekuwa unafanya kazi na Sabato, uliteresa ukarudi nyuma. Ndio nauliza wasimame, maana wanajijua. Endelea kusimama tukiimba. Ya Yesu ya thamani, na asifiwe, komboa kwa damu Nirudie tena, kama we ni mgeni katika makambi haya siku ya leo na ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu, nikasema usimame. Kama wewe uliteresa na ukarudi nyuma na ukarudi nyuma na unaelewa hauko tayari Yesu ajapo, nasema usimame. Halafu kama uliteresa ukarudi nyuma, kama unafanya na umefanya dhambi za siri na unajifahamu, hawa ambao wamesimama, songa hapa mbele, wachungaji wanawapokea. Tutafanya maombi ukiwa hapa mbele. Songa hapa mbele, njoo pole pole, tukiimba usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Wachungaji wanawapokea hapo, songa hapo mbele. Wote walioteresa wakarudi nyuma, wanafanya kazi na Sabato, unanunua na Sabato, ndio tumewauliza wasonge hapa mbele. Na kama haufanyi kazi na Sabato, haununui na Sabato, haujateresa, usije hapa mbele. Tuendelee kuimba. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale. Ebu hawa wote mko hapa, wote msonge pale, maana kuna wengine watakuja hapa, tusonge huko. Naomba unisikie unapozuru wengine. Mpaka hapa hivi, hawa wote muende huko mpaka hapa. Wewe tu umfariji. Wasipande juu, tutaita wengine hapa. Wasipande juu. Hapo. Ara duniani kote na mwingine wala Bwana, naomba unisikie unapozuru wengine usinipe. Wale niliita mwito wakasimama mara ya kwanza, mupande hapa juu, tutafanya maombi yenu ya pekee. Kuna wale wamekuja kuona, wameona kanisa lote linakuja, kaona asibaki peke yake akaja. Wale mlisimama mara ya kwanza, songeni muje hapa mbele, tunataka kufanya maombi yenu ya pekee. Kama uko hapa na haujabatizwa na ubatizo wa kweli, pia panda hapa, tunafanya maombi yako ikiwa special ili utayarishwe siku yake ikifika. Njoo bila kuogopa, upande hapa kwa jukwaa, tutafanya maombi yako ya pekee. Unapenda kujiunga na kanisa la Mungu? Ndio, usiogope, panda hapa mbele ili upokelewe hapa mbele. Watoto wa Mungu, twende nyumbani mbinguni. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Panda jukwani, halafu tunaomba na wewe, kwa sababu Baba wa mbinguni anakujua. Hata kama ulikuwa umebatizwa ukateresa ukarudi nyuma, mimi Njuguna sikuulizi uliteresaje, shida ya dunia ni nyingi. Panda hapa mbele, tutafanya maombi ya pekee. Kama uliteresa ukarudi nyuma na unataka utayarishwe kwa ajili ya ubatizo mtakatifu, makao ya mbinguni, panda hapa mbele. Wanaokuja jukwani ni wa kubatizwa. Jana mchungaji, walibatizwa watu wangapi? Jumla wote ambao wamebatizwa Watu 60. Ufalme wa shetani unabomoka. Kanisa tuseme nini? Kanisa tuseme nini? Hawa ni wale ambao wanatayarishwa kwa ubatizo. Kupanda hapa juu wanatayarishwa kwa ubatizo, kwamba akipimwa na nuru ya msalaba inasema mene mene tekeri na peresi. Wache watayarishwe waingie katika ufalme wa mbinguni. Ndio hawa wengine walibatizwa wakateresa, na hata kuna wengine hapa wangali wako kanisani wamefanya dhambi za siri, dhambi za siri, na ibilisi anakushika na kuambia usijaribu kutoka. Hiyo itamalizwa na maombi. Anataka uangamie. Mwambie shetani, shame on you, mimi naenda kwa Yesu. Maana ubatizo ni free, hutalipishwa. Pasa yuko tayari wakati wowote utakapokuwa tayari unabatizwa. Na Yesu anasema, nyumbani mwa Baba yangu mimi ndimi njia na uzima na kweli, hakuna chochote kitaingia huko ambacho ni kinyonge. Hawa ni wale wanaamua watakaswe. Sasa wale mmebaki, songeni mpaka pale mwisho. Nataka kuita watu wasimame hapa. Kama nyinyi mko kwa hii kundi, songa huko. Kama hampo, mtarudi nyuma, maana nataka space hapa ya watu. Naita kundi la mwisho. Kuanzia hapa hivi, hebu kaka inua mkono juu. Ndio hapo, inua kabisa. Kama uko upande huu wote mrudi huko tena, finyaneni hapo ndani, sombaneni, pasta wasaidie waingie hapo ndani, nafasi ipatikane hapa, nafasi ipatikane hapa. Na hata nyinyi, maana hamuko kwa hili kundi, mtarudi nyuma. Kama muko kwa hili kundi, mvuke muende upande ule, ili nafasi ipatikane hapa. Wazee tusaidie kusukuma hao watu wasonge mbele huko mpaka mwisho. Hao wako hapa, nafasi yao ni nzuri. Pastor Dominic, weka mpaka katikati yao na wale wako hapo chini, maana tunataka tufanye mwito wa mwisho hapa, tufanye maombi. Nafasi hii nyinyi hameni hapa, nyinyi hameni, musonge mpaka huko, saidieni kuhama mwende huko, na mkiingia huko hata mnaweza rudi nyuma huko nyuma mpaka mtoshe huko. Kama nyinyi ni wa hili kundi ambalo liko hapa, msonge huko. Kama si wa hili kundi, msonge huko. Bora hapa mtu asipatikane, mtu asipatikane hapa. Pasa njoo tuokoe kwa hawa waweze kuelewa, mtu asipatikane hapa. Vile mnaniangalia ni nyinyi hamtakikani hapa. Kwa hivyo saidieni kuhama kwa haraka, muhame, maana tumechelewa. Tunataka kuita kundi la mwisho lisimame hapa. Na mtu wa kamera utarudi nyuma pale na kamera ili nafasi ipatikane vizuri. Nafasi hii tunaita kwa wale wezi wamekuwa kwa hili kanisa. Wezi wamekuwa kwa hili kanisa, wezi wote wameiba zaka ya Mungu, wanaimba sadaka, wanagawa wezi, wanaimba masaa ya serikali kule wameajiriwa, masaa ya kampuni kule wameajiriwa, wanajificha kazini, kule kazini, hati wanajuana na mkubwa na kazi si yake. Wezi wanakula mshahara ya wenyewe bure, halafu wanafika kanisani wamechelewa. Wezi wameiba masaa ya serikali, wanaimba mpaka ya Mungu, na wamesimama katika nyumba ya Mungu, wanataka kwenda mbinguni. Hata malaika wanauliza waje hapa mbinguni, wakati tuko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, wako kwa shamba la mizabibu, hawajali saa. Wakati tumeenda kule kwa mlima Zayun, ndio wamekimbia kiti cha Mungu, wanaleta confusion mbinguni, hawataingia. Wezi wa masaa. Jua linatua Ijumaa, Sabato inaingia ukiwa mjini, ukiwa mjini, na ni siku ya maandalio. Wezi, na wakitoka hapa wataenda wakinunua wakapike leo Sabato. Wezi wa masaa ya Mungu, wezi wa zaka na sadaka, waje hapa tuwe na maombi yao. Waje hapa pole pole. Huwezi kumdanganya Mungu kuja hapa, na hata kama umekaa huko ndani, hata huko wezi, njooni hapa. Tena tembea pole pole bila kuogopa kama mwizi, maana uzuri wa mwizi hana uoga, hana aibu. Wezi wote waje hapa mbele tuweze kufanya maombi. Unaweza simama hapa, unaweza simama huko.
Wezi wote waje, wengine wamepatwa huko na huko, lakini wale mko hapa, hiyo umejitoa moja inatosha. Unakaa hapo, kama huko huko usitoke huko, wacha wezi peke yao. Na uzuri wa mwizi hata sairi ameshikwa anacheka. Kwa hivyo uje tu bila kuogopa, maana serikali haiwezi kukushika. Ulishaiba masaa yao, ukaiba pesa zao. Kanisa lenyewe haliwezi kukuuliza umekuja saa 4 umeiba masaa, na ukiondoka saa hii hutarudi saa 8. Mwizi wa masaa ya Mungu, mwizi wa zaka, njoo pole pole na usimdanganye Roho wa Mungu. Anakujua vile ulivyo. Unabeba Biblia kubwa na fungu likisemwa husomi, ni kuja tu kutisha. Songeni, songa, wale mko huko, songa mpaka hapa, songa, songa, kuja huko mbele. Nafasi iko yako, nafasi iko yako, na ndio tuko hapa. Sioshwi dhambi zangu, apendezewi Mungu, hakuna, hakuna. Weka mpaka hapa ya ninyi pande hii na wezi pande hii, weka mpaka ya kututakasa ila damu yake Yesu. Tunataka tufanye maombi ya pekee. Siiti mtu mwingine, sitakuita tena. Unajua mahali unapaswa kuwa, unajua shida zako. Baba wa mbinguni amenyosha mkono, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito. Pastor Dominic, utaombea hawa ambao wako hapa kwa maombi mafupi. Pastor Ndora, utaombea watu wako hawa, wanajifahamu, wanasafiri na Sabato, wanapika na Sabato, wananunua, hawaogopi chochote, utawaombea. Lakini president wetu wa conference, ombea hawa, ndio wamezidi zaidi, waweke mbele za Baba, maana uzuri wao kama angeacha kuiba. Na wengine hapa wako hapa na niwezi na wako hapa ni vile wamepatwa na accounts tofauti. Mungu angewahukumu na hiyo makosa yote, hata dalili ya kuonekana mbinguni haiko. Lakini wakiombewa hapo na wamesikia wakiombewa watapona. Utawaombea, ukiwaombea, ukimaliza na wote ambao tuko ndani, Mungu wa mbinguni awabariki. Wapatieni maiki za kuomba.
Basi kila jicho likiwa limefumbwa na uso ukiwa umeinamishwa. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa ajili ya wito ulioutoa ili tuweze kurejea kwako. Mchana wa leo tena umezungumza nasi kwa namna ya kipekee ukimtumia Pastor Njuguna, baba yetu na Mungu wetu mtakatifu mwema. Tunaomba katikati ya siku ya Sabato katangaze msamaha kwa dhambi, makosa na uovu wetu. Mbele yetu tena lipo kundi ambalo wanafahamu dhambi walizozitenda kwa siri, wengine hata kuzitaja mbele za watu wanaona aibu. Wewe Yesu uliyekubali kufa kwa ajili yao, naomba uweze kuwapokea, kawasamehe dhambi na makosa yao, kawakubali wakawe watoto wako. Lakini kwa namna ya kipekee tena, hata katikati ya siku ya Sabato ya leo, wapo watoto wako waliokubali kuyasalimisha maisha yao kwako. Ahadi yako ni kwamba yeyote anayekuja kwako huwezi kumtupa kamwe. Ukawapokee, Ukawakumbatie, kawafanye tena wawe warithi sawasawa na ahadi zako. Asante kwa sababu utatenda na kuzidi. Watumishi wako wanapoendelea kuomba, maombi yetu kayaunganishe kwa pamoja, yakapate kibali machoni pako. Nimeomba na kushukuru kwa jina la Yesu, amen.
Baba yetu, mfalme wa wafalme, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo limetuonyesha udhaifu wetu na mapungufu yetu, na kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu, watoto wako tumekuja hapa mbele, nao wamesimama mbele zako, wengine wakiwa ni wavunjaji wa Sabato, wengine tukiwa ni wale ambao wakati fulani hatutekelezi majukumu yetu, tunapuuzia muda wa kazi, muda wa ibada, muda wa mambo mbalimbali. Baba, tunaishi pasipo mpangilio wowote. Na Mungu wa mbinguni unayesoma sirini, umeona jinsi ambavyo tumekuwa tukipuuzia katika kuyashika mambo matakatifu. Mchana wa leo tunaomba Roho Mtakatifu uweze kutusaidia kuziungama dhambi zetu, ili maombi yetu yapate kibali mbele zako. Na ili yeyote anayeungama kwa dhambi ya kupuuzia utakatifu wa siku ya Sabato na utakatifu wa masaa ya kazi na utakatifu wa neema yako Bwana, tukabadilishwe na kuvalishwa utakatifu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tutembee katika nyayo zako hata utakapokuja mara ya pili. Na Baba wa mbinguni, tunaomba ukakomeshe dhambi, ukakomeshe dhambi na kutupatia matumaini na uimara wa kuishi maisha matakatifu hata utakapokuja mara ya pili. Mtumishi wako anapoendelea kuomba, endelea kusikia na kukubali maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Asante Baba na Mungu wetu kwa maombi yaliyotangulia kuombwa na watumishi wako. Sambamba nami ninaungana pamoja na wenzangu hawa baada ya kulisikia neno lako ya kwamba kuna makao umeenda kutuandalia, ulipo wewe na sisi tuwepo pale. Makao hayo hakuna kinyonge kitakachoingia. Panahitajika kujisalimisha kikamilifu kwa huyu Yesu Kristo, kuishi na kuenenda sawa sawa na mapenzi yake. Ni katika sura hiyo sisi tutaweza kuwepo pale. Ndiyo maana wito huu ulipoitwa, makundi mbalimbali tumeitika pasipo kuona aibu kwa namna yoyote ile, tumekuja mbele zako. Neno moja tu ni kwamba tangazo hili linatuambia habari nzima ya uamsho na matengenezo katikati ya maisha yetu ya Ukristo. Ndiyo maana katika kundi hili jingine ambalo limekuja hapa, ambalo limeitwa ni kundi la wezi, wezi wa muda wako, wezi wa vilivyo vyako, zaka na sadaka, wezi hata wa muda katika utumishi serikalini, utumishi kanisani, utumishi katika kampuni mbalimbali, wizi hata wa mambo mbalimbali ambayo si yetu. Tumekuja mbele zako kama wengine walivyokuja wakihitaji kufanya matengenezo. Kundi hili nalo Baba, ninakusihi ukatuhurumie na kutusamehe. Na unapotusamehe Baba, ni ombi letu Kundi hili pamoja na makundi mengine yote yaliyoko, hata waliosimama kule nyuma, ya kwamba kwa pamoja katika wito huu wa matengenezo ya dhati, tukiandaliwa kwa ajili ya umilele unaokuja muda si mrefu, wengine wakisalimisha maisha yao upya kabisa kwako Yesu, wengine tukitengeneza Ukristo wetu tufae kwa umilele unaokuja muda si mrefu. Ni ombi langu kwa namna pekee sana, kutano hili lote tubatize kwa ubatizo wa Roho wako Mtakatifu, ili kama matokeo yake nguvu tele za kiroho zikaonekane kwa kila mshiriki hapa. Majaribu ya mwovu shetani vile hayataacha kuja yajapo, Baba, tukasimame imara kama washindi dhidi ya majaribu hayo, maisha yetu yakilitukuza jina lako. Baraka zako za namna mbalimbali zikambatane na kila mmoja wetu, mahitaji ya kifamilia, mahitaji katika shughuli za maisha haya, changamoto kazini, katika biashara, habari ya kilimo, habari yoyote ile, afya na mengineyo yote, na hata maombi mengine yaliyoandikwa na kuwekwa kwenye boksi la maombi, yote ninayaleta kwako Baba, ukasikie kutoka mbinguni na ukawajazi watoto wako sawasawa na mapenzi yako. Tutokapo mahali hapa, sote tutoke tukiwa tumebarikiwa na jina lako likapate kutukuzwa. Tuna imani umesikia kuomba kwetu, na mtumishi wako Pastor Njuguna ambaye umemtumia kunena na kutano hili kwa muda wa juma zima, yeye naye tunaendelea kumwombea, endelea kumuimarisha, endelea kumtegemeza kwako, na zaidi Roho wako Mtakatifu akaendelee kujaa ndani yake, ukaendelee kumtumia na kumtumia katika kona zote za ulimwengu huu anapoitwa kwa huduma, utukufu wako ukaonekane na jina lako likaendelee kutukuzwa kupitia utumishi wake. Bariki sana yeye pamoja na mama na familia yake kwa ujumla. Na unapofanya hivyo, fanya hivyo hivyo kwa watumishi wenza, Mchungaji Peter Ikubilo, Mchungaji Adolf Dominic, mwinjilisti wa vitabu wa kambi hili, mchungaji wa mtaa, timu nzima iliyoandaa kambi hili, kamati ya kambi, washiriki moja moja wa kambi hili la Dodoma, kila mmoja kwa namna yake, Baba ukatubariki sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu umesikia na utatenda, katika jina la Yesu Kristo, amina. Jamani, Mungu nawabariki sana.
Wapendwa, simama tu vile ulivyo mahali ulipo. Wale mmesimama hapa mbele pande zote mbili, wale mmesimama nyuma, wale mmeketi na wale mko kule juu, na wajulisha jambo moja la kupendeza. Kwanza tuseme neno moja, Bwana asifiwe. Sema iliyo hai, Bwana asifiwe. Inua mkono wako juu, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Ili tufunge kambi letu kwa furaha na ushindi wa milele. Sisi ni mali zake Bwana, chochote tulicho nacho ni cha Bwana wa mbinguni. Magari yaliyoko hapa nje ni utajiri ambao Bwana ametupatia. Fedha ulizo nazo kwa mfuko, hata ile iko kwa bank, zote ni za Bwana. Amen. Amen. Nilikuwa nimesikia amina ya chini, lakini nikakumbuka niko Tanzania. Ningeisikia nikiwa Kenya, ningeangalia kama ni Wakikuyu, maana ukitajataja pesa wanashangaa unataka nini. Fedha zote ni za Bwana. Amen. Mali zote ni za Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa ufupi kile nawaambia, acheni tufunge kambi letu kwa kishindo. Haleluya. Hata kama ni nyimbo leo alasiri, tuimbe kwa furaha, Kwa kishindo na furaha yetu na kwaya ambayo ni ngeni. Lakini sasa kabla hatujatoka, hebu tutoe sadaka moja kubwa ya shukurani. Mungu amekuweka mpaka siku ya leo. Mungu ametuongoza mpaka saa hizi. Ni wengi walitamani kuwa kwa makambi, hawakuja. Hata kama umetoa sadaka ya kambi, sadaka ya shukurani, hata kama ulitoa na yule hajatoa, na wale mumekuja leo, toa ya shukurani kwa furaha, kwa ushindi. Pastor atatuelekeza vile utakavyotoa sadaka ya ushindi. Haijalishi utatoa elfu ngapi, haijalishi utaandika check, ni wewe na Mungu straight. Hakuna goal katikati. Goal ni kadiri ya imani yako. Amina, amina. Ni wangapi tunasema shetani ashindwe, shetani ashindwe katika mioyo yetu na uchoyo ushindwe.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Wacha pasa atatuongoza.
Mashemasi wakati wanaweka vyombo, lakini pia tunapotawanyika hivi, mashemasi watakuwa na yale masanduku ili kufanya haraka. Kule juu vitapanda vile vikapu, na hivyo inawezekana ulitoa, lakini Bwana anatamani utoe tena kwa shukurani ya kufanya mwitikio mkubwa kwa Mungu. Inawezekana umeshafanya, lakini kuna mtu hapa hajafanya kwa mwitikio mkubwa mbele za Mungu. Bwana akubariki unapofanya hivyo. Mashemasi wetu, nataka nione mashemasi, masanduku yako hapa. Basi ninyi mrudi wakati mashemasi wanaleta vyombo. Ninyi ambao